Jina langu ni Senior Lisaria Pallangyo, ni mtaalamu wa mambo ya uongozi na kusuka mifumo, lakini pia ni mtu wa mambo ya habari, lakini pia ni mwanatheolojia, lakini pia ni mwalimu nafundisha kwa maana professional. Ningesema mambo machache. Kwanza ningependa sana kumshukuru Mungu kwa sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo cha kutuletea kijana huyu Mheshimiwa Paul Makonda. Paul Makonda ana profile yake katika taifa la Tanzania, lakini nimeona mambo ambayo anayafanya, na kuna kitu kimoja mimi kama mtu wa uongozi nimekiona ambacho kinafaa kwenye nchi hii. Kuna viongozi ambao wameaminiwa na serikali au na chama kuwasaidia watu wakapewa uhuru, lakini ule uhuru umebadilika ukaenda kutengeneza utumwa kwa watu wengine. Nimeangalia ziara ya Mheshimiwa Paul Makonda mwenezi Chama cha Mapinduzi, jinsi ambavyo maelfu kwa maelfu wanamjia wakiwa wanalia. Unajua, sisi ambao tunasimamia mambo ya kiimani katika nchi tuna jukumu la kuombea taifa kwa sababu ya Mungu kurehemu taifa, lakini kuleta amani, lakini pia kuleta neema. Lakini ukweli ukiangalia hivi vilio vya hawa watu, kama tunafanya maombi kwa sababu ya taifa kama watumishi, ni ngumu sana kusema ya kwamba tunapenya, kwa sababu maombi pekee ambayo nafikiri yangeweza akapenya kwa urahisi ni kuomba rehema kwa sababu ya vitu ambavyo viongozi wanafanya dhidi ya watu au dhidi ya raia. Nimeona vikongwe, kuna mama ambaye alipeleka maelezo kule, ambaye alikuwa kule Singida, ambaye amenyang'anywa shamba, anasema karibuni takriban eka 18 na makaburi yalikuwa humo, amenyang'anywa, watu wamejenga shule mahali pale. Nimeona bibi kule Tanga ambaye shamba lake lilichukuliwa ikajengwa shule, akaambiwa tu atapewa kiwanja, lakini na hicho kiwanja hakupewa. Nimeona dada ambaye mume wake walikuwa na ugomvi, kuna jamaa walikuwa wanagombania naye kiwanja, huyo mwanaume ametekwa na miaka kadhaa hivi. Nataka niulize, kwa staili hii na haya machozi yote ambayo tunaona wajane yatima wanahangaika na vilio, na nimeona ruli nyingi kwenye mahakama jinsi ambavyo zimeenda, lakini watu wamekuwa na vilio. Kama sisi tunaweza kuaminiwa, na katika kuaminiwa kwetu tukafanya matendo ya kuumiza watu, maana yake tunaingiza nchi kwenye laana. Sasa ujue ya kwamba huu mfumo ambao Makonda amekuja nao au Mheshimiwa Rais amekuja nao kupitia Makonda, huu ni mfumo wa kimungu. Na ningeshauri mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna watu wachache kwenye taifa hili ambao wanaweza wakasema, mimi naweza nikasema kwamba wanaweza kusimamia haki na mambo yakaenda vizuri, akiwepo Mheshimiwa Makonda. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Rais, kama itafaa, utuletee kijana wetu Humphrey Polepole arudi tena aungane na Makonda kwenye hizi nafasi za hapa juu. Mtu mmoja aondolewe, huyu Makonda awe connected na Polepole. Maana yake ataleta heshima, wao vijana wanaweza kuleta heshima kwenye taifa hili na kuondoa makelele yote na madharau yote na manyanyaso ambayo watu wameonekana na wamefanyiwa.
Nimeona yule mama ambaye amenyang'anywa milioni 19 na matusi juu, lakini wote waliofanya hivyo ni viongozi ambao aidha wengine wameteuliwa kwa uteuzi wa juu, lakini wengine wamefanya ni uteuzi ambao unatokana na chaguzi. Sasa kama watu watalia hivi, maana yake ni kwamba hamna baraka yoyote ambayo tunaweza tukaivuna kwenye nchi hii. Ni heri huu mpango ambao umeanza kusikiliza watu, wanaweza kuongezewa kijana huyu mwingine polepole akaingia hapo, wakashirikiana, Makonda akakaa hapa juu, huyu akaja kumsaidia kwenye nafasi ya usaidizi hapa. Kama tumekuwa na waziri mkuu na akachaguliwa mwingine ambaye anamsaidia, basi hata kwenye chama tunaweza tukaweka huyo mwenezi akaingia hapo kwa ajili ya kumsaidia ndugu Makonda ili kazi iende sawa sawa. Lakini jambo lingine ambalo ningependa nishauri, ni vizuri sana Makonda akaongezewa timu. Timu ambayo anaweza kuongezewa ni timu ya majaji pamoja na mawakili wanasheria ambao wanaweza wakaenda kwenye field kwa pamoja. Hizo matatizo yanapotokea, wale wanaweza wakaanza kufanya hizo shughuli mapema, kuwasikiliza watu mapema. Kwa mfano kama mkutano wa Mheshimiwa Makonda ni kesho, basi hawa makundi wanasheria na majaji waweze kutangulia kwenye eneo husika, waanze kuwasikiliza watu, watu waende pale na nyaraka zao. So mheshimiwa atakapokuja sasa, inakuwa ni rahisi sana kuendelea kupokea malalamiko na kuangalia kisheria, na hata kama sio kwamba anatangulia, baada ya kusikilizwa, iwepo timu ambayo itaendelea kuwasaidia. Mheshimiwa Rais, jambo ulilolifanya kumteua kijana, hiyo ni sauti ya Mungu, lakini pia ujue ya kwamba Makonda atasikika Afrika zaidi, ndiyo atakayekuwa kiongozi ambaye anasikika Afrika zaidi in a positive way, kwa maana kwenye mwaka 2024, 2024 na 2025 Mheshimiwa Makonda ndiye atakayekuwa kiongozi wa kisiasa Afrika ambaye atasikika zaidi kwa ajili ya mambo mema. 2024, 2025 Mheshimiwa Makonda atasikika zaidi Afrika, na Tanzania itakuwa ni nchi ya kuigwa kwa sababu ya kufanya suluhu za matatizo na migogoro ndani ya jamii. Kwa hiyo haya mambo matatu ni muhimu sana yafanyike. Tumwongezee mtu mwingine, hasa huyu ndugu Humphrey Polepole atoke kule alipo, mimi nashauri tu, lakini pia tumwongezee nguvu ya wanasheria pamoja na mawakili ambao watatembea na Mheshimiwa Makonda kwa sababu ya kuendelea kuondoa hizi lawama pamoja na laana ambazo wazee wetu wanazituma sehemu mbalimbali kutokana na manyanyaso ambao wamefanyiwa. Asante.